Mtazamaji, katika taarifa ya kuchekesha, kushangaza na yenye aibu ni kwamba mwanamke mmoja amekamatwa katika duka kubwa la Woodley mjini Nyeri akijaribu kuiba. Mary Nyawira alikuwa amebeba pakiti mbili za Milo katika makwapa yake, kila pakiti ikiwa na thamani ya shilingi 395. Mary alikuwa ameandamana na mwenzake aliyefanikiwa kutoroka kabla ya kunaswa. Mshukiwa alikiri kosa na hata kuwashangaza wengi aliposema kuwa nia yake ilikuwa kuiba pakiti ya unga, lakini akabadilisha nia kutokana na uzito wa unga. Meneja wa duka hilo aliitisha faini ya shilingi 7,000 kwa kosa hilo.
Ndio nikaambia soja, shika huyo mtu. Tukamleta ndani. Kumleta ndani tukakuta alikuwa ameimba Milo mbili anaweka hapa. Lakini tumemwitia polisi na ili awe funzo kwa watu wengine ya kwamba wizi si mzuri. Hata katika Biblia imekataa wizi.